Taarifa tulionayo na huwa ni mazungumzo tunayoendelea kuyasema ni kwamba itafikia wakati kabisa Lissu katika huu mgongano na huu mnyukano unaoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni lazima tu atasalenda na kuona kabisa ni wakati wa yeye kuondoka na kwenda katika chama cha CCM, kwa sababu tayari imeshaweza kuonekana maadui na wale watu wanaompinga kutokuwa yeye mwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni wengi mno. Hivyo nafikiri ni swala la kuachia ngazi na kuona kabisa kwamba ni wakati wa yeye kuweza kufanya mabadiliko. Ndio maana kila siku tunazidi kuzungumza kwamba utabiri wa Lissu kuhamia katika chama cha CCM ni lazima utatimia, na ipo siku utakuja kusema kwamba nilisema, kwa sababu mazingira yanayoendelea na tayari mgogoro uliopo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni mgogoro ambao bila shaka kwa Lissu na Mbowe tayari umeshatengeneza bifu na umetengeneza fitna nzito ambayo inaonekana kabisa Lissu hajapendezewa, ndio maana amekuwa akizungumza maneno mengi sana, na hii ni dalili ambayo inazidi kuwafanya watu waamini kabisa Lissu anaweza akaondoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakati wowote na saa yoyote, kutokana pia na haya ambayo yanayoendelea, yani kuwa na uchu madaraka, ambapo tayari muonekana mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe hataki kuachia ngazi. Maombi yake, maoni yake ni kutaka miaka 5 mingine kuwa kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Licha Lissu hahitaji hilo swala, kwa sababu anaamini kabisa kwa miaka yote aliyoitumikia ameshindwa kuipeleka Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika ile hype kubwa ambayo yeye amekuwa akiitaka. Hivyo ndio maana naona ni wakati kabisa wa yeye kuweza kugombea na kuchukua nafasi yeye kuwa kama mwenyekiti wa chama cha Chadema. Ni vigumu, itakuwa katika kipengele kizito sana, na ndio maana kwamba watu wameshaona kabisa kwamba endapo Lissu atakosa kuwa mwenyekiti, manake tayari ishatengeneza njia na ishatengeneza uadui kati ya yeye pamoja na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hivyo itakuwa ni rahisi yeye kufata nyayo za mchungaji Peter Msigwa na viongozi kadha kadha ambao walikuwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na mwisho wa siku wakahama na kwenda kwenye chama cha CCM. Hivyo ni wakati wa kuritaya na kuweza kuweka peni na kuweka karatasi chini na kuamini kabisa kwamba ni wakati wa Tundu Antipas Mughwai Lissu kuondoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kutokana pia na mgogoro unaoendelea kati ya yeye pamoja na mwenyekiti wake mkuu Freeman Aikael Mbowe, kwa sababu tayari siku zote mafahari wawili kuishi katika zizi moja itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa tukizungumza kwamba Lissu ni wakati wake sahihi wa kufanya maamuzi kuondoka katika chama hichi na kwenda kwenye chama kingine, ambapo bila shaka mpaka sasa hivi Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM kimeendelea kuwa bora kutokana kabisa migogoro kama hii haipo, lakini pia wameendelea kuwa katika nafasi na ule weledi mkubwa. Ndio maana kila siku wanasema kabisa kwamba kama chama Chadema kipo katika migogoro ya design kama hii, manake kukabidhiwa nchi itakuwa ni vigumu sana, manake ibidi Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwanza kiweze kujikita katika kutengeneza na kuboresha chama na kuondoa migogoro na fitna, pamoja pia na mambo na yale ambayo yamekuwa yakiweza kuwazunguka kama makandokando madhaifu ya chama, ndipo itafikia wakati hata wananchi wanaweza wakashawishika kuipa nchi. Lakini kutokana pia na huu mfumo ulioweza kujitokeza na haya ambao wameweza kuyaonyesha, sio rahisi kwa wao kuweza kukabidhiwa nchi na taifa la Tanzania. Tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.